Karibu mtazamaji wa Ulinzi Channel. Hii ni ziara ya Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa mbunge, akitembelea mradi mkubwa unaotekelezwa na serikali kupitia Jeshi la Kujenga Taifa, na hapa tunazungumzia kilimo mkakati katika skimu ya umwagiliaji wa zao la mpunga Chita mkoani Morogoro. Na kabla ya kuwasili Chita JKT, Mheshimiwa Waziri Bashungwa alitembelea eneo la Mngeta Plantation na ndipo akapata wasaa wa kuzungumza na waandishi wa habari.
Ndugu waandishi wa habari, habari ya mchana. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa Mngeta Plantation. Ni mashamba ambayo yanasimamiwa na kuendeshwa na Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru waandishi wa habari kwa kuambatana nasi ili mfike kwenye mashamba haya kujionea utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maono na maelekezo yake. Mashamba haya kama mnavyofahamu kwa miaka mingi yalikaa bila matumizi yoyote baada ya mwekezaji kushindwa kuyaendeleza. Yalikuwa ni maono ya Mheshimiwa Rais kwa kutambua kwamba wako vijana wengi mtaani, wengine wamemaliza Jeshi la Kujenga Taifa, wana ujuzi na nguvu, lakini hawana ajira. Kwa hiyo ikampendeza Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mashamba haya yakawekwa chini ya Jeshi la Kujenga Taifa Oktoba mwaka 2021, na baada ya hapo Jeshi la Kujenga Taifa kwa nidhamu ya majeshi yetu na ubunifu ilionayo, mmeona ubunifu huu umezaa matunda tayari. Hapa Jeshi la Kujenga Taifa linazalisha mbegu kwa ajili ya wakulima wetu, na kama mnavyofahamu ndugu waandishi wa habari, mzalisha mbegu huko nyuma na mkulima wote walikuwa wanasubiri mvua inyeshe, na wakati inatakiwa wapishane, yaani mzalisha mbegu atangulie kuzalisha mbegu, mbegu iwe tayari msimu wa mvua unapoanza, mkulima anahitaji mbegu, basi mbegu iwe tayari, mkulima aipokee, atumie msimu wa mvua, afanye kilimo. Kwa hiyo kupitia jitihada nzuri za Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, mnaona baada ya kukabidhi mashamba haya kwa Jeshi la Kujenga Taifa, sasa hivi Jeshi la Kujenga Taifa linatoa mchango mkubwa wa uzalishaji mbegu mbalimbali, hasa mbegu za mpunga na mahindi, lakini vile vile kwenye mkakati wa serikali wa kuwa na usalama wa chakula, yaani nchi yetu kuzalisha chakula kwa ajili ya wananchi wetu na ziada kuuza nje, mnaona tuko katika mwelekeo mzuri, na haya yote ni maelekezo na maono ya Mheshimiwa Rais wetu na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nikupongeze sana Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Mabele kwa usimamizi mzuri, na mashamba haya na eneo hili la Mngeta Plantation pamoja na faida nilizozitaja, lakini kimkakati Jeshi la Kujenga Taifa kuwepo mahali hapa pia linasaidia katika masuala ya ulinzi ya vyanzo vya maji ambavyo vinaenda kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere, bwawa ambalo serikali imewekeza matrilioni ya pesa, kwa lazima kwa namna yoyote tuendelee kulilinda na kulinda vyanzo vya maji. Kwa wale wote ambao wanadhani wanaweza wakatumia mbinu zozote kwamba shamba hili litarudi kuwa kwenye mikono ya watu, hatuwezi kukubali, kwa sababu tayari tunaona faida kubwa sana za mashamba haya kuwa chini ya Jeshi la Kujenga Taifa, na mnaona wenyewe waandishi wa habari namna baada ya mashamba haya kuwekwa chini ya Jeshi la Kujenga Taifa, mnaona mchango mkubwa na faida mbalimbali ambazo tunazipata kama nchi. Kwa hiyo ningependa kuwakatisha tamaa wale ambao wanadhani wanaweza wakalobi mashamba haya yakarudi mikononi mwao. Sidhani kama jambo hilo lina nafasi katika serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo makamanda, endeleeni kuchapa kazi. Tunajua tunalo deni la kuhakikisha vijana wengi ambao wanamaliza Jeshi la Kujenga Taifa kwa kadri inavyowezekana wanapata ajira. Sasa mikakati yenyewe ndo kama hii. Mnaona mamia ya wananchi na vijiji ambavyo vinazunguka mashamba haya. Nyinyi waandishi wa habari mkijionea kwenye mashamba, mamia wako kazini. Kwa Hayo ndiyo maono ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na mimi nimhakikishie kwa imani ambayo ameionyesha kwangu kumsaidia katika dhamana ya kumsaidia katika Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, nitaendelea kushirikiana na makamanda kuhakikisha maono yake na maelekezo yake hatumwangushi. Ni kwamba baada ya kuona mafanikio haya, maana hii ilikuwa ni kama mpango kazi wa awali, lakini sasa hivi ukiangalia acreage za mashamba haya ipo sehemu ambayo bado haijaendelezwa. Kwa hiyo baada ya kuona mafanikio, tunaenda kukaa na ndani ya serikali kuona namna ya kutenga fedha zaidi kwa ajili ya Jeshi la Kujenga Taifa kuendelea na majukumu niliyoyataja, kuongeza kasi na idadi tonnage za uzalishaji wa mbegu, lakini vile vile kwa upande wa Jeshi la Kujenga Taifa yalikuwa ni malengo ya Jeshi la Kujenga Taifa ifikapo 24 25 mahitaji ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa ya chakula kwa ajili ya vikosi, lakini pamoja na vijana wetu ambao wanaenda Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria na kwa hiari, mahitaji ya chakula wanajitosheleza wao wenyewe. Sasa kwa jitihada hizi tunaona wako mbioni katika kutimiza malengo hayo, lakini kikubwa zaidi ni kuchangia kwenye mchango wa usalama wa chakula nchini. Na sasa hivi kama mnavyojua mambo ya global supply and demand, logistics za usambazaji wa vyakula duniani yamebadilika kwa sababu ya vita na changamoto nyingine. Kwa hiyo pia ni fursa kwa nchi yetu wakulima, na nipongeze, nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa maono yake kupitia Wizara ya Kilimo. Tunaona mageuzi makubwa kwenye kilimo tunaanza kuyapata, na Jeshi la Kujenga Taifa ni sehemu ya mikakati hiyo. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa Watanzania wenzangu, tutumie fursa hii vizuri. Kama tuna shamba lina rutuba, kama ulikuwa unazalisha gunia moja basi kwenye eka au kwenye shamba ulionalo, sasa tuangalie namna ya kuongeza tija kwenye kilimo. Tunaona serikali inaongozwa na mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ruzuku ya mbolea tunaona ikitolewa kusaidia kupunguza makali ya bei za mbolea, lakini mikakati ya kuzalisha mbegu kwa ajili ya wakulima wetu. Hizo zote ni fursa ambazo serikali imeziweka kumsaidia mkulima. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa wakulima wachangamkie fursa hizi. Mazao bei yake kwa anayelima ameshajua jitihada kubwa ambayo serikali imefanya kusaidia mazingira wezeshi ya kilimo kuwezekana. Bei ni nzuri, mazao yote, we nenda wilaya zote, wakulima wanasherehekea na kuishukuru serikali kwamba sasa kilimo kinaanza kuleta manufaa kwa mkulima. Kwa hiyo wito wangu ni huo kwa wakulima kuendelea kuchapa kazi huku serikali ikiendelea kufanya mazingira wezeshi ya kumwezesha mkulima, na sisi Jeshi la Kujenga Taifa hatutakuwa kikwazo kwa maono ya Mheshimiwa Rais ya kuleta mageuzi ya kilimo hapa nchini. Kwa hiyo ninavyotoka hapa na tuko kwenye mchakato wa maandalizi ya bajeti, kipaumbele cha Mgeta Plantation kuwezesha Jeshi la Kujenga Taifa kufanya zaidi maradufu ya haya, niwahakikishie waandishi wa habari itakuwa ni kipaumbele namba moja cha Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa.
Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa pamoja na Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, kwanza niwashukuru sana, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniteua na kunileta Kilombero. Nimefika hapa ndani ya mwezi mmoja, kwa kweli nimeona vitu ambavyo nilikuwa naona kwenye TV. Mashamba makubwa ya kisasa na kazi kubwa ambayo Jeshi la Kujenga Taifa inafanya. Lakini sio inafanya tu kwa sababu ya jeshi, inafanya kwa kuwashirikisha wananchi wa wilaya ya Kilombero. Kilombero ni sehemu ambayo ina fursa za kutosha, na kama ambavyo mmejionea eneo hili lina ukubwa mkubwa, ekari zaidi ya 12,000 kwa ajili ya kilimo, lakini sehemu ndogo tu ndio inatumia kwa ajili ya kulima, na sehemu ndogo hiyo ekari 2,000 wanazotumia kulima kwa sasa, wananchi wa kata Mgeta na tarafa ya Mgeta kwa ujumla wanafaidika kufanya kazi. Lakini wanafaidika kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, wanafaidika kupata ajira katika mashamba yenyewe. Wanafaidika kwa mara ya pili kwa kulima katika mashamba yao na kuleta kwenye kiwanda hiki kwa kukoboa mazao yao. Lakini cha tatu, wanalindwa na jeshi kwa mambo yanakuwa mazuri zaidi. Kwa nitoe wito kwa wakulima wote na wana Kilombero na wawekezaji wote kutoka nje ya Ya Kilombero, waje wawekeze Kilombero, lakini vile vile watumie fursa zilizopo, na niwahamasishe wakulima kama alivyosema Mheshimiwa Waziri kuhakikisha kwamba wanachangamkia fursa za uwepo wa Mngeta Plantation na vifaa vyote vilivyopo na teknolojia iliyopo kufaidika wao wenyewe na kuongeza uzalishaji wa chakula katika maeneo yetu. Nawapongeze sana, niwakaribishe na niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kutenga muda kuja kuona sisi watu wa Kilombero. Tunakuhakikishia kwamba ushirikiano ulioonyesha tutaendelea kuzidisha maradufu kuhakikisha kwamba eneo letu hili litaendelea kulindwa, lakini vile vile watu wanazidi kufaidika kwa uwepo wa JKT katika maeneo yetu.
Baada ya Mngeta Plantation ndipo Mheshimiwa Waziri Bashungwa pamoja na msafara wake wakaelekea Chita JKT, ambapo akapata wasaa pia wa kuzungumza na wanahabari.
Niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maono na maelekezo yake kwenye kilimo mkakati. Sisi Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kupitia Jeshi la Kujenga Taifa ni sehemu ya jitihada ambazo Mheshimiwa Rais alituelekeza kwamba vijana ambao wanajiunga na JKT tuwafundishe uzalendo, lakini pia wakiwa makambini waweze kutoka na ujuzi ambao utawasaidia katika maisha yao, na ni moja ya mikakati ya serikali ya kuzalisha ajira. Kwa hiyo wanahabari, mmeona jinsi gani kupitia Jeshi la Kujenga Taifa toka asubuhi tumepita miradi mbalimbali kwenye sekta ya kilimo, na hapa tulipo tuko kwenye mradi wa ufugaji wa samaki. Jitihada zote hizo ni sehemu ya ubunifu wa kuangalia ni namna gani kupitia Jeshi la Kujenga Taifa tunasaidia jitihada za serikali za kuzalisha ajira. Meja General Rajabu Mabele, mkuu wa JKT, nikushukuru na nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo unaifanya ya kusimamia Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa kweli unamsaidia vizuri mkuu wa majeshi na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wetu. Katika kuhitimisha ziara yetu, cha kwanza kabisa kama nilivyosema tukiwa Mngeta Plantation, jitihada tunazoenda kufanya sasa ni kufanya kipaumbele kikubwa cha miradi hii iweze kwenda kwa kiasi kikubwa zaidi. Kwa mfano hapa mradi ambao umeona kupitia Chita, mwaka huu wanaandaa kupanda kwenye ekari 3,500. Kwa hali ya kawaida ni ekari nyingi, lakini kwa taasisi kubwa tena yenye uwezo kama Jeshi la Kujenga Taifa, ekari 3,500 bado ni kidogo sana. Kwa hiyo kama mlivyoona ndugu wanahabari, zipo ekari 12,000 ambazo zinahitaji kuendelezwa. Kwa hiyo tutakapotoka hapa tunaenda kujipanga kutoka 3,500 ambazo hivi sasa mradi wa Chita umejikita katika kuzitumia kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu, lakini pia na kilimo mkakati. Tunaenda kujipanga kuhakikisha uzalishaji huu unaongezeka kila mwaka, ili eka zote 12,000 tuweze kuzitumia kimkakati kusaidia kwenye swala zima la usalama wa chakula nchini, lakini vile vile kusaidia kuwapa fursa vijana wetu ambao wanahitimu Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini jambo la pili, ningependa nipongeze Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, pacha wangu Mheshimiwa Hussein Bashe kwa hati ya makubaliano ambayo tulisaini ya kushirikiana na Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo utaratibu wa uzalishaji mbegu ni sehemu ya mkakati ambao tumesaini, na sisi tuwahakikishie Wizara ya Kilimo na Mheshimiwa Rais kwamba tutaendeleza ushirikiano huu ili swala la uzalishaji wa mbegu kwa ajili ya wakulima wetu, Jeshi la Kujenga Taifa wawe ni sehemu ya mchango mkubwa sana katika hizi jitihada za serikali. Kwenye upande wa ufugaji samaki kama mlivyoona ndugu wanahabari, huu ni ubunifu, lakini ubunifu ambao umetumia mzunguko wa maji katika shughuli za umwagiliaji, lakini unaweza ukafuga samaki katika mifereji hiyo ambayo imetengenezwa kwa ajili ya umwagiliaji, lakini maji yakakupa zao la samaki na bado yakaendelea na jukumu hilo hilo la umwagiliaji. Nini message kubwa katika hili? Cha kwanza ni ubunifu kama hivi unaona vijana ambao wamemaliza JKT ambao walijifunza ufundi stadi wa ufugaji samaki wamepata fursa. Lakini vile vile, ndugu wanahabari, kama mnavyoona milima hii, kwenye swala la utunzaji wa mazingira, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mara nyingi, lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa mara nyingi wamekuwa wakitukumbusha na kutuhimiza Watanzania kutunza mazingira. Ukija huku Chita, ndugu wanahabari, ukiangalia milima yote ni kijani, na maji haya ambayo tunayatumia kwa ajili ya umwagiliaji, mnaona ni maji masafi kabisa, unaweza ukanywa na yani utadhani ni maji ya chupa yanayotoka kiwandani. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa Watanzania tuendelee kutunza mazingira ili yatutunze, tuweze kufanya shughuli za kilimo, mifugo na mambo mbalimbali, maana mazingira ndio uhai wetu. Kwa hiyo nimalizie kwa kutoa wito huo, lakini nimalizie pia kwa kuwashukuru wanahabari kwa namna ambavyo mnaendelea kushirikiana nasi, na kupitia kwenu ninaamini tutaendelea kuwahabarisha Watanzania miradi mbalimbali ambayo iko chini ya Jeshi la Kujenga Taifa. Hii ni sehemu tu, lakini ipo miradi mingi. Kwa hiyo CNS niendelee kushukuru, nimekuwa nikikuona namna ambavyo unashirikiana na vyombo vya habari kutoa hamasa kwa vijana. Vijana wa Tanzania wanaona wenzao wakija huku kile ambacho wanajifunza, ufundi stadi mbalimbali ambao wanaondoka nao, na ni jukumu letu tutaendelea kubuni kuona ili wale ambao tunawachukua basi kadiri inavyowezekana asilimia kubwa iwe na baki iingie kwenye miradi kama hii ili tuweze kujenga nchi yetu. Tunapoenda kufikisha miaka miwili chini ya uongozi wa mpendwa wetu Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan, yapo mengi ya kujivunia na kumpongeza kama kiongozi wetu mkuu. Cha kwanza kabisa, Mheshimiwa Rais kama mnavyofahamu amefungua nchi na kutokana na hilo fursa mbalimbali tunaziona. Uwekezaji unaongezeka, watalii ambao wanaingia nchini, takwimu zinaonyesha namna ambavyo wanaongezeka kwa kasi. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo Mheshimiwa Rais kufungua nchi kiuchumi, lakini hata kwenye diplomasia ya ulinzi. Diplomasia ya ulinzi inaenda sambamba na diplomasia ya kiuchumi. Kwa Mheshimiwa Rais kwa kufungua nchi na kutuweka karibu na dunia, mafanikio hayo ni mafanikio ambayo yanaendana sambamba na kukua kwa diplomasia ya ulinzi. Kwa hiyo tunaposherehekea au kuadhimisha miaka miwili ya Mheshimiwa Rais, miaka miwili toka ameingia madarakani, sisi upande wa ulinzi tunamshukuru sana kwa kutusaidia kuimarisha na kukuza diplomasia ya ulinzi. Lakini pia tunampongeza kwa sababu miradi mbalimbali ambayo inaenda kwa wananchi kwenye sekta zote inasaidia nchi yetu, wananchi wazidi kuwa na sababu ya kuwa na matumaini, kwa sababu tunaye kiongozi ambaye anawapenda, tunaye kiongozi ambaye anashughulika na changamoto zao. Na kiulinzi, ukiwa una taifa ambalo lina amani, lina umoja na mshikamano na wananchi wana matumaini na serikali yao, tunakuwa tumetimiza wajibu wetu, na yeye ndiye amiri jeshi mkuu wetu. Kwa hiyo tunampongeza kwa mafanikio haya, na sisi tumwahidi, sisi wasaidizi wake tutaendelea kuhakikisha maelekezo yake tunayasimamia kikamilifu ili mafanikio haya yazidi kuwa zaidi na zaidi kwa Watanzania.
Mheshimiwa Waziri, nitakuwa na maswali mawili na moja kidogo la ufafanuzi kufuatia changamoto ambazo zilisemwa na kamanda kikosi wakati akitoa briefing ya hiki. Alieleza baadhi ya changamoto za usafiri ikiwemo mitambo, lakini watumishi na mambo kama haya. Pengine ni hatua zipi sasa zinaenda kufanyika ama kuchukuliwa ili kuhakikisha hizo changamoto zinatatuliwa kukiwezesha kikosi kufikia malengo yake kwa urahisi? Lakini vile vile tumeshuhudia kama ulivyosema ushirikiano ambao umetengenezwa na Wizara ya Ulinzi pamoja na Wizara ya Kilimo.
Wao wamejitosa moja kwa moja kutumia mradi huu kama kielelezo kwenye mkakati wao wa ajenda 10 kwa 30. Sasa kuna mradi mwingine ambao ni mkubwa kupitia mradi huu ambao unatekelezwa hapa kwenye eneo la uvuvi. Pengine kwenye Wizara ya Mifugo na Uvuvi vile vile, amuoni ipo haja kukawa na ushirikiano kama huo ambao nao unaweza kusaidia kuchochea utekelezaji wa huu mradi ukaleta tija kubwa, kwa sababu hapa kama ulivyoshuhudia kwenye uzalishaji wa chakula kile cha samaki, kitu ambacho ni changamoto kwenye jamii, pengine unaweza kusaidiwa na wakazalisha kwa ukubwa, lakini kwenye utoteleshaji wa vifaranga vya samaki vile vile, ni kwa kiasi gani haya maeneo pia mnaoenda kuyafanyia kazi hasa kwenye eneo la ushirikiano na wizara hizi ambazo zinatazamika kama za kisekta kwenye huu mkakati?
Mashirikiano ambayo ndugu wanahabari mmeona tunaendelea nayo na Wizara ya Kilimo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa wabunifu katika mashirikiano, na sisi kwa upande wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa tunalo jukumu kubwa sana la kuwa wabunifu kwa kushirikiana na sekta, hasa sekta ambazo zinafanya uzalishaji. Umetaja Wizara ya Kilimo, lakini Wizara ya Mifugo na Uvuvi, sekta kwa mfano ya viwanda, uwekezaji na biashara ni sekta ambazo zinadili na uwekezaji. Kwa hiyo sisi tunaiona ni fursa. Na kwa upande mwingine kama nilivyosema, tunao vijana ambao wanajiandikisha kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria wanapomaliza form 6. Lakini tunao vijana ambao wanajiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa uzalendo wao wa kutaka kuwa sehemu ya mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, wapate ujuzi, lakini tuwafundishe uzalendo. Kwa hiyo tunaposhirikiana na wizara za sekta ambazo zinazalisha, si tu tunatekeleza kile ambacho Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametuagiza, lakini pia ndio utekelezaji wa ilani unavyotaka. Tumeahidi kuzalisha ajira milioni 8. Tunazalishaje? Lazima wizara tushirikiane. Na mimi ni washukuru waheshimiwa mawaziri wenzangu, ushirikiano ambao umeuona na Wizara ya Kilimo, tulisaini hati ya makubaliano, na moja ya miradi ambayo kwenye hati ya makubaliano ni mradi huu wa Chita, lakini tumepita Mngeta Plantation, nimeona mafanikio hayo. Kwa hiyo kadiri miradi hii inavyozidi kupanuka na kufanikiwa, maana yake hata vijana hawa ambao mmewaona wametutembeza katika maeneo, tunawachukua wengi kutoka JKT ambao wamehitimu. Lakini hata wale ambao wameenda kusoma elimu ya juu chuo kikuu, wanapomaliza wanakuwa tayari wana elimu ya Jeshi la Kujenga Taifa, wamefundisha uzalendo, ufundi stadi, lakini wameongeza taaluma zaidi. Kwa hiyo mimi naona maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kushirikiana hizi wizara za uzalishaji na Wizara ya Ulinzi, hasa upande wa Jeshi la Kujenga Taifa, mimi naona ni mkakati mzuri wa kuzalisha ajira, kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, zile ahadi milioni 8. Lakini kile ambacho tumefanya na Wizara ya Kilimo, tunajadiliana na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuangalia namna tunaweza kufanya linkages kusaidia kuzalisha ajira zaidi kwenye sekta ya mifugo na uvuvi. Na uvuvi mmeona mfano mmojawapo ni kama hivi, lakini ipo mifano mingi. Kwa upande wa Muungano tumpongeze Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Uchumi wa bluu ni sehemu ya uvuvi. Kwa hiyo tunaposhirikiana katika sekta ya uvuvi, ina maana pia hata kwenye maelekezo ya Muungano ya kutengeneza fursa kwa vijana bara na visiwani, tunakuwa tumetekeleza hilo. Lakini vile vile upande wa sekta ya viwanda na biashara, zipo taasisi ambazo zinafundisha ufundi stadi au zinachukua vijana ambao wana ujuzi huo. Kuna TEMDO, kuna SIDO, kuna TIRDO. Taasisi zote hizo Meja Jenerali Rajabu Mabele, mkuu wa JKT, wamekuwa wakijadiliana kuona ni namna gani tutashirikiana nazo. Vijana wanapopata ufundi stadi, basi taasisi hizi ambazo ziko kitekniko ziweze kuwasaidia katika shughuli zao ambazo wanakuwa wanajishughulisha nazo. Kwa hiyo tumejipanga hivyo kimkakati, na kupitia kwenu tutaendelea kuandaa forum rasmi za kuweza kujadili mikakati hii ili Watanzania waweze kujua fursa ambazo tunazitengeneza kupitia mikakati hii ambayo nimeitaja.
Baada ya maelekezo aliyoyatoa Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, ndipo mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Nduku Mabele akatoa neno la shukrani.
Mheshimiwa Waziri, naomba nichukue nafasi hii. Mimi nikushukuru kwa sababu uamuzi wako wa kuja huku ni kuja kuthibitisha yale maagizo ambayo huwa unayatoa kila siku kwangu mimi kama mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, kama yanatekelezeka kama kwa kadri ambavyo unahitaji wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, mwaka jana katika mwaka wa fedha uliopita, mwaka 21/22, waliweza kututengea shilingi bilioni 4 za kununua mitambo ambayo naamini waandishi wa habari wakati inazinduliwa inakabidhiwa National Service mlishuhudia. Mitambo ile ni matrekta makubwa pamoja na combine harvester ambazo baadhi, kwa sababu tuna katika kilimo mkakati tumesambaza maeneo mengi. Hapa kuna kilimo mkakati kwa eneo la mpunga kulingana na jiografia ya sehemu husika, lakini tuna kilimo mkakati cha mahindi kule Mirundikwa na Rua katika mkoa wa Rukwa, na katika mkoa wa Ruvuma tunacho kikosi chetu cha 842 pale Mlale, nako tuna mkakati wa kilimo cha mahindi. Lakini sasa hivi tumeanzisha mkakati wa kilimo cha maharage kule kikosi cha 825 Mtabira kule Kigoma. Kwa hiyo yote hiyo ni kwamba mitambo ile inagawanywa katika maeneo yote haya. Na nipende tu kumshukuru kwamba hata katika bajeti hii inayoendelea ya mwaka 22/23, vile vile Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa imeweza kuona umuhimu wa kutuwekea kiasi fulani ili tuweze kuendelea kununua mitambo na kuboresha miundombinu ambayo inaweza kutuwezesha kuchukua vijana wengi zaidi kuingia katika Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mheshimiwa Waziri, kupitia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ameweza kutusaidia sana katika kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo yetu kama Jeshi la Kujenga Taifa. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Tumekuwa tukiongezewa bajeti kwa maelekezo yake ili kuhakikisha kwamba Jeshi la Kujenga Taifa linafanya vizuri zaidi. Na niwahakikishie waandishi wa habari, bahati nzuri nyinyi kama timu ya waandishi wa habari mmeshiriki sana kuhakikisha kwamba mnaitangaza hii miradi ya Jeshi la Kujenga Taifa. Eneo hili tulilopo hapa mlifika wakati bado linasafishwa, mkafika baada ya kukuta ina matenki kama hayafiki hata 10. Lakini sasa hivi tunazungumzia tuna matenki 16 kati ya malengo ambayo lengo letu ni kuwa na matenki 27. Kwa hiyo tuko zaidi ya nusu, tuko zaidi ya 50% katika malengo yetu. Kwa hiyo ninaamini mtakapokuja tena mtakuta kitu kizuri zaidi zaidi ya hiki kilichopo sasa hivi. Si kwa nguvu zetu, ni kwa sababu ya serikali ya awamu ya sita ambayo inaendelea kutuwezesha. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, niwashukuru namna mnavyotutangaza waandishi wa habari. Na tarehe 10 mwezi Julai 2023 Jeshi la Kujenga Taifa linaenda kutimiza miaka 60. Haya mnayoyaona ni sehemu ya mafanikio, ni sehemu ya kazi za Jeshi la Kujenga Taifa kuelekea katika hiyo miaka 60. Ni mafanikio ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo niwashukuru sana na muendelee kuwa na sisi. Niwapongeze kwa kile mnachokifanya. Mungu awabariki sana, muendelee kuwa na sisi.
Mtazamaji wa Ulinzi Channel, asante kuendelea kutufuatilia. Waweza kupata taarifa zetu kupitia Instagram, Facebook na Twitter, jina moja tu, Wizara ya Ulinzi na JKT. Website yetu ni www.modans.go.tz.